Wamehimizwa kutafuta huduma za matibabu ya meno kutokana kwa madaktari waliohitimu na katika vituo vya afya vilivyosajiliwa ili kuepuka madhara yanayotokana na matibabu yasiyo ya kitaalamu. Wataalamu wa meno na wadau wa sekta ya afya wametambua ubora katika utoaji wa huduma za afya ya kinywa na kuhimiza matumizi ya mbinu bora katika sekta hiyo. Aidha, walionya dhidi ya matumizi ya matibabu ambao hawajahitimu, wakisema kuwa hatua hiyo huweka maisha ya wananchi katika hatari kubwa kiafya.
Doctor to be your classmate. So I was in class of 2009, 2010.
Today we are just celebrating the whole range of students, practitioners, and other persons who have retired in the profession. And to remind Kenyans that it's always good to access care at the qualified practitioners' offices, because that's the most important thing. There is no reason to not celebrate excellence by the persons who are attending to you. The best thing to do is to go see a clinician at any clinical facility that is registered by the Medical Practitioners and Dentists Council, because that is the retainer of a person who provides information of clarity regarding the persons who provide oral health care in the country.
It is important for people to recognize who is a dentist and who is not. That the rigorous journey into training a dental professional that takes 5 years at 2 universities in this country is not in vain. That these dentists are spread throughout the country and they can be accessed throughout all these facilities. And we are celebrating that good work so that we can continue to foster the spirit of providing for the public, whether it is in public healthcare or whether it is in a private setup.
Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI Mohamed Amin walipuuza agizo la mahakama lililowataka kufika na kutoa maelezo kuhusu kutoweka kwa mtaalamu wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe. Wawili hao walikuwa wameagizwa kujifikisha binafsi mbele ya mahakama kuu kueleza mahali alipo Mbijiwe ambaye inadaiwa alitekwa nyara takriban miaka 4 iliyopita. Hata hivyo, badala ya kutia agizo la mahakama, Kanja na Amin walimtuma afisa wa upelelezi wa jinai jiji la Nairobi Benson Kasioki kuwawakilisha. Lennox Sengre na taarifa hiyo kwa kina. Naam, taarifa hiyo tutakuandalia katika taarifa zetu zijazo. Kufikia hapo, mimi sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara ni Meresha Uwiti.